Halafu jingine baya zaidi ambalo limefedhehesha hasa baraza, kwenda kuzungumza siri za ndani za baraza na serikali. Hili jambo kwa hakika ninamnasihi sana Sheikh Abubakari kwa tamko kama hili. Anasema kwamba zama za marehemu Sheikh Ahmed bin Juma, Mungu amghufirie, ilitoka amri kutoka juu. Tena asisitiza kutoka juu, nafikiri mnaelewa maana kutoka juu. Akaambiwa lazima atangaze mwezi kesho, lazima atangaze mwezi kesho. Ilikuwa ni Idi. Basi asema alivyotangaza, akatangaza na baraza la Idi. Baraza la Idi limefanyika jioni. Ilivyokuwa kwamba yale program za baraza zimechelewa, Sheikh Ahmed bin Juma akawaambia, jamani, fanyeni haraka, wenzenu tumefunga. Kwa nini? Kwa sababu mwezi sijauona wala hatujauona. Kwa maana kwamba BAKWATA walipokea maagizo kutoka serikalini, watu wafunguzwe wote, na ushahidi maneno ya Sheikh Ahmed bin Juma, aliendelea kufunga yeye kwa sababu hakuamini kwa mwezi umetoka, ilikuwa ni amri ya serikali. Sasa hapa tayari kajenga dhana kubwa ambayo Waislamu wanaizungumza juu ya BAKWATA kwamba BAKWATA ni chombo cha serikali. Lakini neno langu kubwa leo kuzungumzia juu yanayoendelea katika safu za Waislamu, na nafikiri nyote pengine mmewahi kusikia maneno yaliyotolewa na mufti wa BAKWATA yapata siku mbili zilizopita, ambayo kwa hakika yamenipelekea mimi binafsi kupata simu nyingi sana za kuulizwa ulizwa juu ya hali ya baadaye ya misimamo ya wanasunna hapa Tanzania. Na katika mambo ambayo yamezungumzwa yametuathiri sisi hasa watu wa sunna ni ile kuonyesha kwamba mufti wa BAKWATA anataka kuanzisha zogo jingine jipya ambalo lilishawahi kutokea kwa waliomtangulia, lakini kwa uongozi wa busara wa serikali ulilizima hilo. Nalo nini? Ni swala la kutangaza mwezi mtukufu wa Ramadhani na mwezi wa Shawwal ambao ni mwezi wa Idi. Kwa hakika hili limekuwa kero kubwa mno kwa viongozi wa BAKWATA kwamba kwa nini wanasunna wanatangaza mwezi kinyume cha tangazo ambalo lingetolewa na kiongozi wa BAKWATA. Hili kero halikuanza leo, ni siku nyingi, hasa wale watu wazima kidogo wanakumbuka wakati tulipoanza kuswali au kufunga na mwezi wa kimataifa ambao ni mwezi umethibiti, yani arai hii imethibiti siku nyingi na wanachuoni wa Ahlusunna wal Jamaa, bali jumhuri ya ulama, wengi wa ulama wamelizungumza swala la mwezi mmoja, mwezi ukiandama sehemu yote katika ulimwengu, basi watu wote wafunge na kufungua pamoja. Na ajabu ya miujiza ya dini hii, maneno haya ya wanachuoni yamezungumzwa miaka mingi sana iliyopita. Wakati huo hakukuwa na fikra yoyote ya kuwa kutakuja kuwa na teknolojia ya mawasiliano au ya usafiri. Ni kwamba watu walikuwa wakipashana habari kwa njia za kawaida au njia kongwe. Kukitokea habari za mwezi, basi kama ikiwa watu wa eneo hili la hapa Tanga Ngamiani hawakuona, basi watu waliokuweko Mwakidila au Pongwe wanafunga msafara kumwendea kiongozi aliyokuweko hapa Tanga, mfano, wakamfahamisha. Wale ambao walikuwa hawawezi kufikiwa na hizi habari, basi na wao wanabaki na mwezi wao huko. Kwa mfano, ikiwa Muheza inaonekana ni mbali na wao wameuona, sisi hatukuona, Basi sisi twasubiri kukamilisha siku. Ndio hali iliyokuweko ukweli tangu zama za Mtume na masahaba, kabla ya ujio wa teknolojia za mawasiliano. Lakini angalia, pamoja na yote haya na kariri, wanachuoni wamelizungumza swala hili kwamba mwezi ukitoka sehemu basi walimwengu wote wafunge na kufungua pamoja. Sasa utashangaa ni kitu gani ambacho kimewafanya watamke maneno haya, wakati huo pengine hata hawajui kama hii dunia duara, au hawajui kwamba kuna manchi mengine huko. Unaona, waliyazungumza haya kuonyesha miujiza ya hii dini. Sasa hakuna mtu anayekanusha kwamba katika masala ya kuangalia mwezi kufunga na kufungua ni masala ya ikhtilafu za wanachuoni, muda ambao haukuwa mrefu baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni rai ipo ndani ya vitabu vingi vya Kiislamu vya fiqh na vitabu vingine, ya kwamba watu wakifunga wakiona mwezi sehemu fulani, basi watu wengine wafunge na kufungua. Lakini sisi alhamdulillah wanasunna wa Tanga tulilianza kulitekeleza hili tangu miaka 87 88 na mpaka leo nashukuru twalitekeleza. Lakini lilikuwa ni kero sana. Kwa nini? Kwa sababu mashehe waliokuwepo waliwajenga wafuasi wao kwamba hili ni jambo geni, haliko katika dini, bali limeletwa na vijana wa Kiwahabi, tena kazi yao kutaka kutenganisha watu. Ndio maneno haya, na ikapelekea kwa sababu ya uchache tulioanza nao, swala zetu za Idi tulikuwa tunasali hapa msikitini. Swala ya kwanza ya Idi ilikuwa ni huu msikiti mnaona huu, ulikuwa ni nusu huu, hata safu moja haifiki, kwamba watu walikuwa na ugeni na mambo ya taasisi, misimamo ya taasisi. Kwa hiyo vitisho vilikuwa vingi sana. Misimu ya maulidi ikizungumzwa ni kutukandia tu sisi, tumekuja na dini mpya, tumekuja na mtume mpya Muhammad Abdul Wahhabu, alama zao ni ndevu, nywele zao vipara. Hakuna hata mtu mmoja alikuwa na kipara, lakini wameona imeandikwa hivyo, bwana hawa Muhammad Abdul Wahhab aliwaambia wafuasi wake wote wanyoe vipara. Yalikuwa yazungumzwa, shekhe mzima alikuwa akisema hawa, moja ya alama yao wanafunga mikono hapa kwa sababu tumboni kuna mavi. Yani kila aina ya bughdha tulikuwa tunapewa sisi. Lakini angalia, ikija haki, jaa alhaq wa zahaqa albatil. Huu msikiti alhamdulillah ulianza kufurika, na ulikuwa ni msikiti pekee hapa Tanga wa Sunna, mpaka ikajafikia hatua twaswali Idi ndani, watu wanaingia na imamu anakaa nje, na ilikwenda mpaka barabara 20 safu, kuonyesha namna gani watu wametuelewa na kwamba haya maneno yalikuwa ya propaganda. Huu si mwezi wa Wahabi, kwa sababu ilikuwa alhamdulillah madarasa yetu tunaelezea, watu wanasikia maneno ambayo hawakuwa wakiyasikia. Sasa matokeo yake kama mnavyoona leo, swala zaidi, mfano hapa Tanga mjini kumeshafurika pale tangamano hivi, tunafikiria kutafuta sehemu nyingine hapa mjini ya kuweza lakini wenzetu Wakange tayari tumeshawapa idhini kwamba kutokana na wingi basi mwanzisheni na nyinyi, na nasikia sikia baadhi ya maeneo hapa mjini yameanza. Kwa nini? Kwa sababu kiwanja kimeshakuwa kidogo, na hasa wafanyabiashara wanatughasi sana, wanadhikisha. Kwa hiyo dalili ya ufaulu wa haya maneno. Lakini ukweli ni kwamba pamoja na yote haya tulikwenda kufitiniwa serikalini zama za marehemu Dr. Omar Ali Juma, wakati alikuwa ni makamu wa rais wa jamhuri. Walikwenda wakatia fitna tena, hawa watu wa Tanga ndio walipeleka fitna. Wakati huo mufti wa BAKWATA ni Sheikh Hemedi bin Juma. Kwa hiyo walifanya mipango yao, wakamfikia Dr. Omar Juma, wakamjaza maneno kwamba hawa wanaleta farka, wataleta fujo, wataleta hivi hivi. Twajashtukia Dr. Omar maskini anatangaza kwamba marufuku kutangaza Idi kabla ya mufti.
Ni mufti peke yake ndio ambaye anaruhusiwa kutangaza Idi. Hili jambo kwa hakika lilituumiza sana, ilipelekea watu wafanye busara kwamba maadamu serikali ndio inayotukataza basi tuiendee serikali, hasa huyo mtu ambaye ametangaza, ambaye ni Dr. Omar. Basi alhamdulillah, viongozi wa wanasunna hapa Tanzania wakafunga msafara, wakaenda wakamwendea Dr. Omar Juma, wakamuelewesha. Na wakati huo mimi, wakati wenzangu wanapokwenda kumuona dokta, mimi nikaandika makala ndefu sana kwamba amri hii inakiuka katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tamko la Jumuiya ya Vijana wa Ansari juu ya kauli ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyotoa katika swala na baraza la Idi la tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 98 Dar es Salaam. Kufuatia kauli aliyoitoa Makamu wa Rais Dr. Omar Ali Juma kwamba kuanzia sasa swala ya Idi itakuwa moja tu, nayo ni ile itakayotangazwa na mufti wa jumuiya ya BAKWATA, na yeyote atakayeswali kabla ya siku itakayotangazwa na serikali, serikali itamchukulia hatua kali. Wanajumuiya wa Ansari wanaona kwamba tamko hili ni la dhulma, upendeleo, ukandamizaji, unyanyasaji na ukiukaji wa wazi wa maadili ya Kiislamu na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo yeye makamu wa rais alikula kiapo kwamba atailinda na kuitumikia nchi kwa mujibu wa katiba.
Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba serikali kwanza haina dini. Kwa hiyo serikali haiwezi kuingilia mambo ya dini, imeweka wazi mambo ya dini, mambo ya watu binafsi, na watu wana uwezo wa kujikusanya wakatangaza dini wanaotaka. Unaona, ni moja katika haki za raia za msingi. Bali kuna kipengele hata kimekwenda kinyume na sheria ya Kiislamu kwamba mtu anakuwa na uhuru wa dini kiasi kwamba anaweza hata kabadilisha dini asiulizwe, jambo ambalo katika Uislamu, man badala dinahu faktuluhu, mwenye kubadilisha Uislamu muweni. Hii ni hadithi iko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa ikawa hoja inatolewa kwa marehemu, mbona shekhe huenda kinyume na katiba? Tangu hapo tuliambiwa na mzee ruksa kula ng'ombe ruksa, kula nyoka ruksa, kula nguruwe ruksa. Sasa mbona twenda kinyume? Kwa kweli busara zake Mwenyezi Mungu amghofirie, ni kwamba akaona do, kweli itaniletea fitna kubwa sana. Kwa hiyo alichofanya akatoa maamuzi kuanzia sasa huru. Na kweli sisi hapa kabla ya hapo tulishawahi kupewa kibali na polisi. Saa 11 tunaandaa uwanja kwa ajili ya kesho, anakuja polisi asema kibali kimefutwa. Fitna za watu wa mji. Wengine wakafanya fujo sana, vijana wataka kufanya mambo ya fujo. Ambia tuswalini msikitini kwetu. Tumeswali msikitini. Kwa hiyo tuliishi kwa madhila muda mrefu. Sasa hili zoezi la kuwatisha wanasunna si kama kalizungumza mufti juzi. Kuna huyo mpambe wao ambaye wamemsifu juzi, Muhammad Idi, ambaye tulianza naye tangu Tanga hapa juu ya masala haya, ambao waliandika kitabu hasa Madrasa Shamsia kwamba huu mwezi wa mawahabi wamekuja kutenganisha watu. Yeye anaendelea kutoa matamshi mazito sana dhidi ya wanasunna na kudai kwamba huu mwezi ambao sisi tunaita wa kimataifa ni mwezi ambao haupo. Ameweza kutoa klipu nyingi, nitawapa mfano wa klipu zilizotumwa kwenye YouTube. Anasema mwezi wa kimataifa haupo, hauwezekani, hautekelezeki. Kinyume na msimamo wa wanachuoni wakubwa wakiwepo baadhi ya wanachuoni wa madhehebu ya Kishafi kwamba huu mwezi upo, lakini kuwatia sumu raia wa nchi hii Waislamu kwamba wapuuze kabisa. Lakini alhamdulillah thumma alhamdulillah, mufti huyo huyo juzi alisema sisi hatuzuii watu kuswali kwa mwezi wa kimataifa.
Au kufunga na kufungua na mwezi wa kimataifa. Ukitoka Saudia haya, ukitoka China haya, ukitoka wapi? Gogoro lake anasema ni moja tu, mwenye mamlaka ya kutangaza mwezi ni mufti basi. Sasa kamuomba mheshimiwa makamu wa chama, mwenyekiti wa chama, kwamba nakuomba upeleke salamu kwa Mama Samia kwamba wachukuliwe hatua, tena watiwe ndani. Kama si uchochezi zaidi ya maneno haya nini? Raia wanafanya ibada, wanaamua kuwatangazia ndugu zao ibada kwa misimamo yao. Wewe unawaambia serikali wakamateni, watie ndani. Hamna katika dini wala serikali hamna. Na utaona Muhammad Idi siku nyingi anazungumza maneno, lakini anapuuzwa kwa sababu watu waliokuwa serikali watu na busara zao. Hawezi kuchukua maneno ya uchochezi eti kisa kwamba hawa wanaleta fujo. Jamani, sisi tumeswali mwaka wangapi huu? Tangu miaka 80 mpaka leo kuna fujo yote imetokea? Bali fujo zinatokana na wao, si sisi. Sisi alhamdulillah. Au hoja inatolewa serikali ndio inatusikiliza sisi, kwa sababu sisi tukisema mwezi ndio watu wanaacha kwenda makazini, wanapewa likizo, wanapewa ruhusa, ni sikukuu. Sisi kwanza kwa mtazamo wa Kiislamu, sikukuu haimzuii mtu kufanya kazi. Sisi shida yetu kutekeleza hii ibada, sio kwamba eti tukae tupumzike. Niambieni, Bwana Mtume tangu ameingia Madina alitangaza siku ya mapumziko? Hakuna. Hakuna kitu katika Uislamu siku ya mapumziko. Sikukuu zipo, lakini hakuna sheria ya kwamba watu kama vile Wasabato hakuna kufanya kazi siku ya Jumamosi. Hamna katika dini. Ni watu wenyewe wanaamua kwamba wapumzike kwa sababu wameshafanya kazi mwaka mzima, basi siku zile mbili tatu, kwa sababu zimehesabiwa ni siku za kula na kunywa, hasa Eidul Adha, basi watu wanaacha kufungua maduka. Lakini tunaona maduka mangapi yanafunguliwa? Hakuna sheria iliyokataza ya dini ya Kiislamu. Halafu jingine baya zaidi ambalo limefedhehesha hasa baraza, kwenda kuzungumza siri za ndani za baraza na serikali. Hili jambo kwa hakika ninamnasihi sana Sheikh Abubakari kwa tamko kama hili. Anasema kwamba zama za marehemu Sheikh Ahmed bin Juma, Mungu amghufirie, ilitoka amri kutoka juu. Tena asisitiza kutoka juu, nafikiri mnaelewa maana kutoka juu. Akaambiwa lazima atangaze mwezi kesho, lazima atangaze mwezi kesho. Ilikuwa ni Idi. Basi asema alivyotangaza, akatangaza na baraza la Idi. Baraza la Idi limefanyika jioni. Ilivyokuwa kwamba yale program za baraza zimechelewa, Sheikh Ahmed bin Juma akawaambia, jamani, fanyeni haraka, wenzenu tumefunga. Kwa nini? Kwa sababu mwezi sijauona wala hatujauona. Kwa maana kwamba BAKWATA walipokea maagizo kutoka serikalini watu wafunguzwe wote, na ushahidi maneno ya Sheikh Ahmed bin Juma, aliendelea kufunga yeye kwa sababu hakuamini kwa mwezi umetoka, ilikuwa ni amri ya serikali. Sasa hapa tayari kajenga dhana kubwa ambayo Waislamu wanaizungumza juu ya BAKWATA kwamba BAKWATA ni chombo cha serikali. Tuhuma hiyo. Kumbe nyinyi serikali mwatuambia serikali haina dini, kumbe ni nyinyi mnaotupangia siku za kufunga na kufungua. Hili ni tusi kwa serikali. Ningemuomba kwa heshima yake aombe radhi kwa serikali kwamba bwana, mimi nilisema yale yalikuwa ni mambo ya jazba, haikuwa kweli. Kwa nini watu walifungua hapa, lakini hatukusikia kwamba jamani tulikosea, kwa hiyo fungeni. Tulitangaza Idi wakati kumbe ilikuwa sio siku ya Idi, siku ya funga. Hatukusikia sisi maneno.
Kwa maana mpaka leo Waislamu wanadaiwa siku moja mwezi wa Ramadhani. Sasa maneno kama haya ambayo yanatamkwa bila kukaa watu wakafikiria wakaona haya yataleta athari gani, anayasema mtu kiongozi ambaye anajisifu kwamba yeye ndio mwenye kauli ya mwisho. Na kariri kwamba mufti mara nyingi amechukua mifano ya uongozi wa dini uliokuweko Zanzibar. Kadhi, mufti, anasahau kwamba kadhi aliyekuweko Zanzibar ametajwa na katiba ya Zanzibar, amepewa mamlaka rasmi na serikali. Kwa hiyo akizungumza kitu ni kwamba ana meno. Sasa wewe utataka uwe sawa sawa na Wazanzibar wakati huku hujapewa meno. Ilikuwa ni vyema wewe uiombe serikali irejeshe mahakama ya kadhi tena mwenye meno. Na hili lipo katika nchi nyingi za Afrika, hapa jirani Kenya mpaka leo kuna kadhi. Sasa hapa BAKWATA wanajinadi kwamba wana kadhi, lakini kadhi hana meno, hana meno kabisa, na hili linafahamika kwa watu wote wasome wanajua. Kwa hiyo tunamnasihi mambo kama haya, badala ya kuyazungumza hadharani namna hii, kama anatuona sisi ni kero, atuite tuzungumze, na ndio njia nzuri ya kuondoa migogoro ya Uislamu. Angalia pale tulivyokwenda kukaa na Dr. Omar Juma, yalikwisha, kwa sababu kutabaki malumbano ya hoja, sio malumbano ya mabavu, kwa sababu muwedini siku zote anashakiza serikali kwamba tukamatwe. Sasa ni kama kwamba mufti anakuja kumpa kibali kwamba unayosema ni sawa sawa, wakati si sawa kabisa. Na ile tendo la kumwambia kwamba Mama Samia kwamba mheshimiwa wachukulie hatua, kwa mujibu ya nidhamu ya nchi hii, Mama Samia katu hawezi kuchukua hatua namna hiyo, kwa sababu yeye anaongoza nchi na katiba. Hakuna kipengele cha katiba kinachomzuia mtu na dini yake kuitangaza dini yake. Halafu jambo la ajabu, watu watangaza maovu chungu nzima hapa, tunaona tunasikia. Hakuna siku moja tumemsikia mufti akisema marufuku Muislamu kutangaza maovu, hakuna. Leo mtu anakwenda kutangaza dini, ibada, na kuutangaza mwezi ni sehemu ya ibada. Kwa sababu gani? Leo eti tuambiwa tufunge kisirisiri. Haya, tumefunga kisirisiri, tumeambizana kisirisiri, fungeni, tumefunga. Haya, siku ya Idi hii Tanga nzima hii, ukitaka kuambia watu tukaswaleni Idi utafanyaje? Utatembea kila nyumba? Njia ya mkato ni kutumia vyombo vya habari, vyombo vilivyopo hivi sasa. Na hata ukivizuia, mfano kuja utawala wa kidikteta umezuia, bado kwa mfumo wa utandawazi hivi sasa hujazuia. Sitomwambia tu Abu Hamza tutangazie hapo Kenya. Sheria za Kenya na Tanzania tofauti. Abu Hamza, sema bwana, swala ya Idi Tanga itafanyika Tangamano. Leo ukituma salamu saa moja tu kwenye Facebook, kwenye sijui Twitter, kwenye nini, saa hiyo hiyo habari zote unazipata. Kwani si tumejuaje kwamba Kenya wametangaza mwezi pamoja na sisi wale ndugu zetu wa Nairobi, Jamaluddin? Mimi alivyotangaza namuona saa hiyo hiyo, saa hiyo hiyo yuko msikitini anatangaza, namuona kwa sababu aliweka live. Sasa leo kweli utakwenda kuambia watu jamani, tunavyokwenda tusisikilize habari, tusitangaziane, ni kujidanganya kwake. Kwa hiyo busara naisema mimi, kukaa ndio kutasaidia, lakini sisi hatutoacha kwa vitisho hivi, hatutoacha. Kama ni kukamatwa tuko tayari, na sisi tunataka uhai wa kitu gani na umri huu tuliokuwa nao? Si ni kufa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa haya machache, ndugu zangu Waislamu, tutakuwa na utaratibu huu huu wa kila Ijumaa ya mwezi wa Ramadhani kutoa kalima ambayo ina faida kwa wote. Aqulu kauli hadha, na kabla ya hapo nasema Mwenyezi Mungu atutakabalie saumu zetu na visimamo vyetu vya usiku na sadaka zetu na matendo yetu yote mema. Wabillahi tawfiq wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi Rabbil alamin.